Tumekusanyika hapa kwa nia moja ya kumpongeza Naibu Kamishna wa Polisi Daktari Lazaro Mambosasa kwa kuhitimisha utumishi wake kwa mujibu wa sheria. Ninawashukuru kamati ya maandalizi ambayo imepewa jina kamati ya mafanikio. Hongereni sana, kwa sababu hivi vitu mlivyofanya ni vitu vizito sana. Mngekuwa karibu huko Dodoma huko, nadhani tungekuwa tunaazima kamati hii iwe inakuja kutufanyia maandalizi ya shughuli kama hizi. Muonyesha viwango vya hali ya juu, hongereni sana sana sana. Yako mambo mengi yameongewa juu ya Daktari Mambosasa, mpaka nikiyarudia nitakuwa ninawachosha. La msingi nitaongea maneno mawili matatu kama ifuatavyo. Lazaro Mambosasa mimi nilifahamiana naye kwanza mwaka 2007. Wakati huo jeshi la polisi ndio lilikuwa limeingia kwenye maboresho. Yeye alikuwa mwanafunzi wangu wa darasa la maboresho, nadhani anakumbuka. Katika wanafunzi wangu wazuri wakati huo waliopokea hiyo dhana ya polisi jamii na kuielewa, wakati huo akiwa OCS Mererani, ni Lazaro Mambosasa. Wakati ule ilikuwa ieleweki kama jeshi la polisi utashirikiaje na jamii katika kupambana na uhalifu. Yaani watu walikuwa wanaona kama tunafanya mzaha. Lakini yeye Lazaro Mambosasa baada ya kupokea ile dhana akaanza kuifanya kwa vitendo. Baada ya hapo ndio tukaona kwamba akiwa OCS Mererani akawa tukiwa na function yote pale pale Babati Manyara, mkao makuu ya mkoa Manyara, anakuja na vikundi vya jamii. Kaona kwamba huyu kumbe ndiye alikuwa mwanafunzi mzuri ambaye ameonyesha mfano. Kwa hiyo dhana hiyo aliendelea nayo kote alikoenda, na ndio maana umeona hata Tarime Rorya wamekuja mpaka sasa hivi, kwa sababu alikuwa anawashirikisha katika utendaji kazi zake. Kwa hiyo tunakupongeza sana mwanafunzi wangu mwanafunzi wangu wa somo la polisi jamii na ushirikishwaji wa jamii. Ndio hapo nianza kufahamiana naye, nikaanza kumuona uwezo wake. Nakupongeza Daktari Mambosasa, wewe umeonyesha mfano wa kupenda mabadiliko chanya. Popote unapokuwa lazima uache umefanya kitu cha maendeleo kote ulikopita. Bahati mbaya mimi kama mkuu wa utawala jeshi la polisi, tukishakupangia majukumu tunakufuatilia. Huyu hapa alipoenda amefanya sawa sawa au namna gani? Lakini kote ulikopita hakuna ulipofanya vibaya. Na ndio maana ulipokuwa unatoka sehemu fulani ukienda sehemu nyingine ilikuwa ni kama promotion. Kwa hiyo hongera sana kwa nidhamu yako hiyo ya utendaji kazi mzuri. Ndugu ambao bado tuko kwenye utumishi, tukumbuke kwamba Lazaro Mambosasa kilichomuongoza mpaka akafikia hatua hii ya kustafu kwa heshima ni nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi ni jambo la msingi sana katika shughuli zetu za kila siku. Ukiwa na nidhamu mbovu, huwezi kufikia kiwango alichofikia Mambosasa. Aidha utastaafishwa kwa kufukuzwa kazi au mambo mengine. Kwa hiyo kutokana na nidhamu ya kazi aliyokuwa nayo, ndio maana amefikia hatua ya kustaafu kwa heshima kwa miaka hiyo 60 kwa mujibu wa sheria.
Mpaka ikafikia hatua ya kuongezewa muda wa utumishi kwa mkataba. Sio wote wamestaafu ndani ya jeshi la polisi wamepewa mkataba, na nyie ni mashahidi, ni wengi wamestaafu. Kwa taarifa yenu, waliostaafu mwaka jana ndani ya jeshi la polisi wanafikia 3,000, lakini waliopewa mkataba ambao tuliupitisha hawafiki 1,000, akiwemo naye Mambosasa. Kwa hiyo ni kutokana na nidhamu yake, bidii yake kazini ndio imefanya awe katika kiwango hicho. Tunakupongeza sana. Nina imani kwa wale wachezaji watu wa michezo, mtu akisajiliwa dirisha dogo mara zote waga anaonyesha bidii zaidi. Sasa msije mkashangaa Mambosasa amesajiliwa dirisha dogo hilo, ukaona anaongeza bidii zaidi. Anataka kuonyesha yule aliyemuongezea mkataba akukosea, na basi ajionyeshe bidii zaidi kwamba anao uwezo wa kwenda kumudu majukumu aliyopewa. Kwa hiyo tunatarajia Mambosasa mambo ya kwako yataongea zaidi na chuo kitaendelea kung'aa zaidi. Hongera sana. Hivyo basi na sisi tulioko huko ambao hatujafikia umri wa kustaafu tuige maisha ya Daktari Mambosasa ili tuweze kufikia hatua ya kustaafu kwa heshima, na ikibidi mwenye mamlaka atakapokuwa nimempendeza aweze kuwaongezeni muda kama alivyoongezewa Daktari Mambosasa. Ndugu wanakamati waandalizi ya sherehe hii, nimesema nawapongezeni sana kwa shughuli yenu kubwa mlivyoiandaa. Kwa kipindi kile tulichokuwepo hapa hatukuwa na kamati ya nzuri kama hii. Hata huko makao makuu hatujawa na kamati nzuri yenye maandalizi makubwa namna hii.
Kwa vijana ambao mpo hapa kwa ajili ya masomo, Afande Ruta umekuwa hapa, muasisi wa miradi ya hapa, tunakuheshimu mno. Lakini tunachoendelea kukiomba na kuwaelekeza wanafunzi wanaokuja kusoma hapa ni kuhakikisha kwamba wanazingatia mitaala tulionayo, wanasoma zile module zote zinazotakiwa, wanapimwa kwenye mitihani continuous assessment, lakini zile timed test na final exams za semesters, ili watokapo watoke na kile ambacho mkuu wa jeshi anaendelea kukisisitiza. Kozi hizi nimekuwa nakumbusha kwamba ilikuwa ni miezi 6 gazetted officers course wanaondoka. Inspectorate nao ilikuwa ni miezi 6, wakimaliza wanaondoka. Lakini kukaja kukaonekana kuna ombwe la maafisa ambao wamevaa vyeo lakini matendo yao yanakuwa chini ya kiwango. Jeshi likalazimika, na hasa kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliyeyatoa tarehe 12 wa 12 2021 alipokuja kuwatoa Gazetted Officer kozi namba 1 2021. Alitoa maelekezo akihoji aina ya mafunzo yanayofanyika, muda unaochukuliwa kufundisha wahusika, pengine hivyo ndio vinaleta ombwe la utendaji usio na kiwango. Jeshi la polisi likajipanga na kutoa maelekezo, tukarekebisha mitaala na kutengeneza mitaala ambayo sasa ndio tunaendelea nayo. Ninaendelea kuwaasa na kuwaelekeza hawa wanafunzi, na bahati nzuri aliyesimama hapa mwanafunzi ameongea vizuri sana kwamba msimamo wangu umefanya utakaoyafanya, lakini don't expect to compromise the standard of performance of our DPA. Hatutakubali. DPA tuna viwango vyetu na viwango hivi tunataka visomwe kimataifa. Ukimaliza hapo uende Rwanda uperform, ukitoka hapo uende Uganda uperform, Kenya na kwenye hizi mission zote za UN ukafanye hivyo. Kwa hiyo naendelea kuwaasa, mmeyafanya mazuri sana na mnajua ninawapenda sana.
Lakini mapenzi yangu kwenu yanakoma pale ambapo mapenzi hayo yataenda kuathiri viwango vya chuo. Niwaombeni ili tuendelee kuwa na mahusiano haya ya kirafiki. Kila mmoja wekeze katika kutimiza wajibu wake. Ishini kwa kusoma, fuateni vipindi, acheni utoro wa vipindi, hakikisheni kwamba kila mmoja anashiriki vipindi ili mwishoni mje mwe maafisa tunaowatarajia. Kumekuwa na maafisa ambao akisimama huko katika utendaji unauliza, hizi nyota mbona hazina ushirikiano na muhusika? Haya anayoyafanya mbona sio ya afisa? Walitoroka toroka. Kwenu nyie ninasema mtaniheshimisha mno kama mtaondoka na standard ninazotaka. Sijawahi kuwa afisa wa ovyo ovyo. Kote nilikopita niliacha alama, na mrejesho ni huu. Watarime wameongea, Shinyanga wapo hapa wangeongea kama wangepata nafasi, lakini Dar es Salaam wangeweza kuongea, Hanang kule maeneo yote, Mererani, kote nilikopita wangeweza kuongea hivyo. Niwaombeni, someni kwa bidii ili mwishoni mje muwe maafisa wazuri. Naendelea kusema kuvaa nyota ni kitu kimoja, lakini kuvaa vihusika vya nyota hizo ni kitu cha pili. Ili tuweze kwenda sawa, ni lazima tuwekeze katika mafunzo haya. Niwatakeni muendelee kushirikiana na wakufunzi. Na habari njema nilionayo Afande Ruta ni kwamba nimeongezwa mkataba wa miaka 2. Mkataba huo anao shemeji yangu anao ofisini, sijakabidhiwa. Nitakapokabidhiwa ninaendelea kuwa Commandant DPA. Endeleeni kunipa ushirikiano kwa kutimiza maono nilionayo ambayo ni extended arm ya maono ya Afande Inspector General wa Polisi Camillus Mongoso Wambura. Ninachotaka ni nidhamu ya chuo tukilinda viwango. Hatuwezi kuheshimika kama tunatengeneza maafisa wa ovyo ovyo. Kozi ile ya GO namba 1 2021, lakini namba 1 2023 wanafanya vizuri sana. Na mrejesho ninaopewa kote ninakopita wanasema watoto wa Mambosasa hawajaharibu. Sasa mnataka mtoke nyie mkaharibu? Someni kwa bidii ili tusije tuka compromise standard za performance ya chuo chetu. Niwashukuru wadau wote ambao mmeshiriki pamoja nasi. Asanteni sana kwa michango yenu ambayo imewezesha makubwa niliyoyaona hapa, sikuyategemea. Asanteni kwa zawadi zote ambazo mmemtunza mama yangu mzazi mpendwa na mpenzi. Amenilea sana huyu mama. Mama huyu anayo maisha marefu, 105 amepiga, lakini nikimwangalia na mpango mkubwa mingine mingi. Asanteni kwa yale ambayo mmefanyia. Amesimama kacheza, amefurahi. Na nilimwambia mama, twende ukaone marafiki zangu ambao naishi nao. Hiki mlichokifanya mmeweka alama kubwa na hata sahau na yeye katika safari yake. Lakini mama, nakushukuru kwa kunizaa, kwa malezi, lakini miongozo ambayo ulinipa na baba yangu ambaye alitangulia mbele ya haki mwaka 1998. Asanteni sana kwa sababu ni nyie mlinifanya nikawa hivi. Tutaendelea kukuombea mimi na familia yangu, uendelee kuishi maisha ya furaha na uwe na uzee mwema. Watoto wangu Veronica na wadogo zako, kaka yako Patrick hayupo hapa. Naendelea kuwaombea na nyie muendelee kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu katika ofisi zenu. Walitaka kujua wengine wako wapi. Huyu daktari wamejua. Veronica yuko TRA, ni mhitimu wa uchumi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anaendelea kufanya kazi kule TRA makao makuu. Violet yeye pia ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho na mimi nilisoma sheria. Yeye alimeji kwenye mambo ya ustawi wa jamii na ni mwajiriwa Ni mtumishi wa umma, yuko kule Dodoma, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dodoma. Lakini yeye tayari anaendelea kuundergo masters program, na mwezi wa 11 Mwenyezi Mungu akiendelea kumbariki atamaliza, kwa sababu alishamaliza, kilichobaki ni dissertation, mambo mengine ameshamaliza. Naendelea kuombea Violet, piga shule. Ulimwengu wa sasa hakubaliki mtu, kinachokubalika ni kazi zake. Soma, unayo nafasi, umri unakuruhusu. Na Veronica pia yuko kwenye programu hiyo hiyo, wakati wowote na yeye ataanza programu ya masters degree. Niwaombee watoto wangu, endeleeni kuishi kwa kuheshimu watu. Angalieni kusanyiko hili, angalieni haya niliyofanyiwa. Sio kwamba mimi eti kuna kitu kikubwa sana nimewafanyia hawa Tanzania. Mpaka watu wamesafiri kutoka Musoma Mara, wamesafiri kutoka Shinyanga wako hapa, wamesafiri kutoka Dodoma na maeneo mengine, wamekuja tu kushiriki kuniaga. Ni upendo ambao nilionyesha kwao. Ni maisha ya kawaida ambayo naendelea kuishi na wenzangu. Aliyesema Mambosasa hajikwezi, ni kweli mimi sijuagi kujikweza. Hata cheo changu ninasema ni cha nini nikishatoka mlangoni hapo DPA. Nyumbani kwangu hakuna cheo chochote. Mimi ni mume wa Jeneroza na tunaishi naye kama mume na mke. Acheni kurudi na ukamanda manyumbani kwenu. Ukishafikia mahali unarudi na ukamanda nyumbani kwako, ni lazima utatengeneza tension nyumbani kwako. Walikuwa na story watu, ukishagonga hodi tu wanabadili story. Ni kwa sababu wanaona ameingia mtu ambaye ni adui, si rafiki kwao. Lakini ukikaa vizuri utafunguliwa milango na kupokelewa mizigo. Kuweni watu wa kawaida, kwa sababu hakuna aliyejiunga na Jeshi la Polisi Tanzania akiwa ni mtoto. Tunajiunga tukiwa ni watu wazima, over 18 ndio tunajiunga na jeshi la polisi. Sasa huu polisi ambao hatuwezi kudrop mahali popote, yaani unatoka nao kazini unakwenda ba una upolisi, kanisani nako unatoa sadaka kipolisi polisi. Nidhamu ya kawaida ya kuishi kama binadamu wa kawaida unakuwa huna. Niwaombeni wenzangu, ili ukubalike na Watanzania wote, jichanganye, acha kutangaza nafasi yako. Nafasi yako ni kwa ajili tu ya ku execute kazi zinazohusiana na kazi uliopewa. Tena umekabidhiwa tu na Afande Inspector General, ambaye wakati wote anasema toka hapo nenda pale, alafu naondoka. Kwa hiyo niwaombeni tuwe watu wa kawaida sana. Lakini ninachowaasa, twende kwenye kauli mbiu ya Jeshi la Polisi ambayo tunasema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Mafanikio hayo yanaweza kupatikana tu. Hiyo nani slogan inaweza ikawa na maana tu kama kila mmoja ataishi yale yanayosemwa na slogan hiyo. Tutende haki, tuwahurumie Watanzania, tusiwaonee ubambikizaji wa kesi, kuwaumiza watu wasiostahili, kuwaweka watu lock up wasiostahili kuwa lock up, alafu mambo ya rushwa na vitu vingine ambavyo vinaleta maudhi na machukizo tujiepushe navyo. Tukifanya hivyo, wananchi wa Tanzania wako rahimu sana na wanalipenda jeshi lao. Matendo yetu ndio yanafanya wakati fulani tutengwe na hilo. Nimalizie, kabla ya kumalizia, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nishani mbalimbali ambazo nimetunukiwa kipindi chake na kabla ya kipindi chake pia. Ninazo nishani 5 ambazo ninazo, ambazo zote zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamshukuru sana kwa hayo ambayo yaliakisi utendaji wa kazi yangu. Mtumishi wa muda mrefu, mtumishi wa muda mrefu na uliotukuka, vyote ninavyo. Ninayo medo ambayo inahusu bendera ya taifa, mwenge wa taifa na mambo mengine ambayo ni ambatano, ikiwepo miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Ninashukuru sana kwa heshima hiyo ya kutunukiwa medo hizo. Lakini afande, nifikishie pia salamu kwa mkuu wa jeshi. Ninamshukuru pia kwa sababu Kuongezewa muda hakuji hivi hivi, ni kule kutambuliwa kwa kazi ambazo umezifanya na anayezitambua ni mkuu wako. Kwa hiyo ninashukuru hilo ambalo limepelekea Amiri Jeshi Mkuu anipe muda wa miaka 2 mingine. Ninaendelea kuwaomba wenzangu tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu, na mwisho tuje tuzawadiwe hayo ambayo ninayasimulia. Unaweza ukayafanya mazuri, lakini kama sio consistency, leo unafanya mazuri, kesho kutwa unaharibu. Lile moja unaoharibu linafuta yote mazuri uliyokuwa nayo. Kwa hiyo niwaombeni, kwa kuwa bado niko nanyi nyie wanafunzi pamoja na wakufunzi wenzangu, tutaendelea kuelekezana, na ninafikiri utanisomea lini nani yangu, utanipa lini kaimu kamanda? Jamani, kesho mimi nitakuwa tena mkuu wa chuo. Nitakuwa mkuu wa chuo, lakini nitaendelea kuandikwa naibu kamishna retired. Lakini hiyo retired I compromise uwezo wangu wa kusimamia shughuli kama nilivyokuwa. Tena kwenye kipindi hiki cha nyongeza nitafanya mara mbili tatu zaidi. Nimalizie kwa kushukuru mgeni rasmi kwa muda wako. Wewe ni rafiki wa chuo, lakini muasisi wa miradi yetu. Watu siku zote naenda Ruta Park. Yaani amemaliza Ruta Park. Jamani, Ruta Park original ndo huyo. Ndiye alianzisha miradi ya hapa na sisi tunaendelea kuiendeleza na kuisimamia. Afande, asante sana kwa maono yako, maono ambayo yanaendelea kufanya chuo hiki kiendelee kuwa hai. Wakufunzi mpo? Haya, nawaombeni mzidishe kasi ya kuchapa kazi. Tunazo programu mbili mpya. First degree Bachelor of Police Science. Ni ngeni kabisa. Isimamiwe kwa viwango vya kimataifa ili tutakapokuja kuwatoa hawa vijana ambao ndio first batch au first born wa hiyo bachelor, tuandike historia ya kuwavuta watu wengine kujiunga na programu hiyo. Lakini tumeanzisha programu pia ya diploma ya sheria. Ninaomba pia wale coordinators, simamieni kwa viwango vinavyotakiwa. Ninachotaka ni kwamba programu zote mbili hizo ziakisi jina zuri la DPA, lakini kazi nzuri ambazo zinafanywa na DPA. Tukiyafanya hayo, tutakuwa tunaendelea kutimiza wajibu wetu tulioelekezwa na mkuu wa jeshi kusimamia shughuli za utendaji wa jeshi la polisi katika chuo na maeneo mengine.
KM Online TV.